Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Shakibu. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Shakibu. Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao kila siku lazima wamzungumzie Shakibu, mume wa Zari Boss Lady. Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao wanaamini kwamba Shakibu hakupaswa kuwa na Zari Boss Lady. Kwa sababu kwanza ni mdogo kiumri, lakini pia hawaendani na Zari Boss Lady. Juma Lokole mara nyingi waga anaposti video mbalimbali za Zari Boss Lady akiwa na Shakibu na kuanza kuchamba na nini, si unajua tena. Juma Lokole anatamani siku zote Zari Boss Lady arudiane na Diamond Platnumz ili Insta iweze kunoga zaidi. Kwa sababu yeye ni mtu ambaye anakula kwa kuzungumzia watu, kwa manake akiona Zari anakuwa na mtu mwingine basi roho yake waga da. Hasa yule mtu ambaye hana vibe, hana shamla shamla, hana matukio, basi roho yake waga inamuuma sana. So anatamani Zari Boss Lady arudiane na Diamond Platnumz kidogo maisha yaweze kwenda kasi. Sasa amemposti Shakibu. Amemposti Shakibu bwana, moja kati ya watu ambao wanazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi. Na jana pia naweza kuwaletea story moja hivi, watu wameweza kusema kwamba mchungaji Hananja alikuwa, by the way, alikuwa anafanya interview, akawa ameulizwa kwamba hivi ni imekaaje mwanaume mdogo kumuoa mwanamke mkubwa? Akasema hizo ni laana. Haiwezekani wewe mtoto wa miaka 20 unaenda kumuoa mama wa miaka 40. Hiyo ni laana. Hiyo ni laana. Anasema kwamba mwanamke yeyote ambaye amekuzidi umri, mwenye umri sawa na mamako, kilala naye ni laana. Heshimu baba na mamako uweze kuuona ufalme wa mbingu, si baba na mamako waliokuzaa tu, bali yoyote ambaye amekuzidi umri. Kwa maana yake watu wakasema kwamba so Shakibu anapata laana kwa sababu ya kutembea na Zari Boss Lady. Amempost hapo bwana Juma Lokole amempost Shakibu, alafu akaja akasema, je, unamtambua huyu ni nani? Yeye akaja akasema umeshamtamani wewe. Huyu akaja akasema kwamba kuwa na balance katika kile unachoongea wewe mtoto wa kike, unatakiwa uwe na haya, sio sifa kuongea maneno machafu hivyo kwa mtu. Usiruhusu mdomo wako uwe choo, uwe choo kutoa tu na kupokea vitu vichafu. Respect yourself. So huyu hapa amekuja kumchamba huyu ambaye amemwambia Juma Lokole eti umeshamtamani. Akaja akasema kwamba ndiyo kasha left group, Zari sasa ni mjane mwenzetu, chezea pombe wewe. Unaropoka hata visivyoropokeka. Akaja akasema pia kwamba anapendaga mashati ya kubana kama ngariba wa kijiji. Akaja akasema kwamba under 18 huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiposongo wa Zari. Pia akaja akasema kwamba ndio huyu mama wa South Africa alisema ana ufala wake ndio anampenda hivyo hivyo, maana angelikuwa na akili sijui ingelikuwaje. Ila kudate na mtu mzima raha bwana, kuna namna anakuchukulia kama mwanae vile. So kudate na mtu mzima kuna raha yake kwa sababu muda mwingine anakuchukulia wewe kama mtoto wake. Huyo akaja akasema huyo ndo fara wa Zari Boss Lady, kwa sababu kwamba mdogo wake mama, kwa sababu kwamba twin yake Nilani, kwa sababu kwamba our high school boy. Mwingine pia akaja akasema Juma Lokole, mshene ni mingi, wacha nikutafutie hapa Kenya. Do. Mwingine pia akaja akasema bwana wako huyo. Kwa sababu kwamba Juma Lokole unamtamani mume wa Zari nini? Kwa sababu kwamba Juma Lokole huyo ni mume wako jamani. Tunaachaje kumjua kwa mfano? Huyo akaja akasema mwanafunzi wa Zari Boss Lady. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema huyo ni dogo Shakib huyo, tunamuelewa mno. Huyo akaja akasema shemeji yetu japo ndo hivyo kila siku lazima anaoga matusi kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema huyo ni wewe, kwa sababu kwamba muulize vizuri Zari Boss Lady atakuelezea. Watu wanasema kwamba huyu jamaa atadumu na Zari kwa sababu ni mtu fulani hivi mpole sana. Na Zari Boss Lady mwenyewe anakiri hilo kwa kusema kwamba yani asingeweza kuwa na Shakibu endapo Shakibu angekuwa na element za ujanja ujanja mwingi.
Yani anataka mtu fulani hivi cool, mtu fulani fala, mtu fulani ambaye kama yani ajuijui fulani hivi, yupo yupo yani fulani hivi. Lakini wanasema hawa watu ni wabaya sana. Unaweza ukamchukulia poa lakini kumbe si mtu wa poa. Unaona bwana. So yeah, Zari wanasema kwamba watadumu kwa sababu huyu jamaa hana ile kujikweza. Ndio maana aliweza kuandika hata kwenye akaunti yake Instagram kwamba mapenzi yanaweza kukufanya kuonekana mpumbavu, lakini kujikweza, kujisifu, kujimwambafai kunaweza kukusababisha ukakosa kitu ambacho hautakuja kukipata tena maishani mwako. Kwa hiyo watu wakasema hicho maana yake ni anamaanisha kwamba mapenzi ni bora amfanya aonekane mpumbavu, lakini hawezi kujikweza akampoteza Zari, mtu ambaye hatakuja kumpata tena katika maisha yake yote. Da, hatari kweli kweli, mambo ni mazito, mambo ni moto. Zari anakuambia kwamba walikuwepo mbona mpaka mitume wetu, Mtume Muhammad alioa Bi Khadija akiwa na miaka 40, yeye sijui alikuwa na miaka 20, kutokana na vitabu vinavyoongea. Lakini pia Zari Boss Lady anasema ile ni sunna, kama wao wamependana, wamefunga ndoa, manake ni sunna kwa Mwenyezi Mungu. Cha msingi ni wamefunga ndoa basi, hawazini, hawafanyi nini, unajua zile. Light kama wangekuwa hawajafunga ndoa, basi hapo ndipo watu wangekuwa wanazungumza sana, kwa sababu hata Diamond Platnumz sasa hivi ndo kwanza ana miaka 34, lakini alidate na Zari Boss Lady akiwa hivi Zari ana miaka sijui 45 hizo ambazo unasema. Kwa maana yake ni mule mule tu. Shakibu ana miaka 32, yule ana miaka 34. Kwa hiyo na Diamond, yani Shakibu na Diamond Platnumz wanatofautiana miaka miwili tu, lakini kwa Diamond ndio anaona sawa, lakini kwa Shakibu sio sawa. Do. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.